Kisumu na Nairobi. Kisumu iko sawa. Kuja Nairobi. Uchafu iko kila mahali. Na tulichagua governor. Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru. Sakaja, tamu yako inaisha, unaenda nyumbani.
Eyawa.
Hatutakubali. Penye nafai kuwa kusafi kushinda Kenya mzima ni Nairobi.
Kanairo.
Capital city ya Kenya, lakini ndio kuchafu. Mwingine anasema ati kama hapa, si hapa ndio town. Je, nikienda sijui niende Nyeri, niende Kisumu inakaaje? Kumbe Nairobi ndio huko ni mzuri kuliko Nairobi.
Eyawa.
Tuko na governor. Kukula tu wanawake ndio najua.
Eyawa.
Na watu wanaumia.
Mwambie atazega.
So bwana wa Kenya William Samoei Ruto, wa Kenya wamechoka na wewe. Wamechoka. Na bado mtu ukisikia mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto tano tena, inafaa apelekwe Mathare, akili yake apimwe.
Ende hapo.
Hata kama sio mgonjwa, afungiwe. Ugonjwa utapatikana mbele.
Eyawa.
Mwenye anaamka asubuhi kwenda kutafuta kazi, umewacha watu wanakula kwa nyumba, unakuja unataka kuniambia ati tumeambiwa Ruto ni mzuri, ati ni sawa. Na ndio usipige kura ati kabila yangu, ati huyu ni kabila yangu nampigia kura. Imefika wakati sisi pia wenye tuko chini tumejanjaruka. Kama unahisi Karen, enda utafute kura Karen.
Eyawa.
Raundi kila mtu asimame mahali penye yako. Kama wewe ni mtu wa Kayole, mtu wa Kayole anasimama Kayole yetu. Hao wote ni wajanja sana. Huwezi ona wameenda kuzurura huko Karen. Unajua jamani wajanja. Kuna wenye wasikii. Nikiwapia 200 ndio convince. Niende miaka 5, after miaka 5 tena nikuje niwapie 200 tena. Nakwambia ati nakutengenezea barabara. Utakula barabara na bibi. Sasa hata kuna wanaume wa kuoa. Utoa bibi atakula sabuni.
Eyawa.
Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Eh? Mwambie
Ati tukuongea tumeongea mbaya. Tunaambia Raila Amolo Odinga apate EU. Naambia hapa niko hapa Jacaranda. Wacha Raila aende. Hata aende apate, bado kuna shida. Aende akose pia, bado kuna shida bado.
Eyawa.
Raila akienda akose, anarudi kusimama 2027.
Azege.
Aende apate, ndio tutafinywa zaidi na William Samoei Ruto. Na Ruto mimi nakwambia, ukiona Raila Odinga ameenda EU na ameanguka, tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, pack vitu zako enda Uganda. Venye ulifanyia Rigathi Gachagua hivyo hivyo tu ndio utafanyiwa.
Eyawa.
Na ndio hatupigi siasa ya ati ukabila. Hatupigi siasa ya ukabila. Lakini Raila Odinga alisema ukitaka kuua mtu tumia akili. Tulianza Rigathi Gachagua akaenda. Jiulize next nani ni wewe? Next nani si ni Ruto? Unafikiri Raila ni mjinga? Tuliambia kufa makanga, kufa dereva.
Kufa dereva.
Si makanga ameenda, nani amebaki? Dereva. Sisi tanduya, sisi abiria hatuko tayari.
kufikishwa na yeye.
Hatuamini driver.
Kigonyi ni lazima aende. Kigonyi ni lazima aende.
Hatuamini driver. Makanga si ameenda, driver amebaki.
Huyu Kigonyi ni lazima aende.
Wote wakora.
Aya, msema ukweli,
Kigonyi azege.
Unataka kuja kutuambia hapa ati unakuja kusifu William Samoei Ruto. Na unalala njaa.
msema ukweli,
Watoto wenu waende shuleni. Ruto ameenda taa mbili tu peke yake.
bado.
Niambie sasa ameiba tena, anaenda tamu yake ya mwisho. Kenya itakuwa wapi? Watoto waende shuleni na ajali. Na si ati anawaona. Kwani Ruto atembeangi? Anaona watoto wamejaa kila mahali, ajali. Na bado tunaambiwa hapa, nilisema hapa William Samoei Ruto alisema yani Doctor William Samoei, Doctor William Samoei. Sasa ni pastor, bishop, ndugu ya Yesu.
Toka nitoke.
Eyawa.
Wakikuyu wakasema tukira tene, wakapiga kura, wakapiga ndugu ya Yesu Kristo, toka nitoke. Mwenye anafinya, mwenye atufinya ni Yesu.
Eyawa.
Na mimi nilisema ma president wote wenye wamekaa Kenya, wote walikuwa na kunywa pombe. Baba Raila alikuwa mlevi.
Eyawa.
Baba ya Uhuru alikuwa mlevi.
Eyawa.
Moi mlevi.
Eyawa.
Kibaki alikuwa mlevi.
Eyawa.
Uhuru alikuwa anaamka asubuhi pombe.
Eyawa.
Akilala pombe. Basi Wakenya wakaona sasa tunachagua Yesu.
Eyawa.
Yesu, ndugu ya Yesu, toka nitoke. Ukiulizwa saa hii kati ya pombe na Yesu unachagua nini? Yaani pombe. Yaani pombe. So nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, ndio uchaguliwe 2027. Anza kukunywa pombe mapema. Tunataka president mlevi. Hatutaki president mwenye anajua Mungu. Williams anajua Bible zote. Anajua. Juzi sijui ameingia kwa Wakorino, amevaa baka kofia. Amevaa Ruto amevaa baka dera. Ati bwana, watu pia ni wajinga. Ati Bwana asifiwe, hapo pia anasema amen. Angalia unakwambia Bwana asifiwe. Muongo kushinda kila mtu. Hakuna pastor muongo hii Kenya kama Bishop William Samoei Ruto.
Eyawa.
Muongo.
Kesho natafuta kanisa.
Bishop. Sasa hiyo ameenda huko Western. Ati watu wa Western wajui Yesu. Kila Sunday, leo ni Saturday. Sunday kesho utamuona Western. Ako kanisa, amevaa kanzu na sikuti nyuma yake. Wakenya tuchanuke akili na tuone mbele. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Ukisikia mtu anasema ati mimi kama Mjaluo, mimi kama Mluhya, mimi kama Mkisii, unga ikipanda imepandia Kisii, imepandia huyu, imepandia Kikuyu, imepandia Jaluo, imepandia kila mtu. Bado wewe unakuja hapa ati oh, ati Ruto amesema, kumbafu wewe. Tuone mbele, wacha kuona hapa. Unapiga mdomo, una support Ruto, mtoto wake ni shuleni. Na bado wache ifike 2026 ndio utajua Ruto ni nani. Bado ndio takaza zaidi. Wewe unasema Raila akisema left ni left. Mimi sipingi Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mimi nitaongea kitu kwa roho yangu. Hakuna mwenye ananiambia mambo ya party ya ODM. Nani amesema hapa Jacaranda amepigwa kama mimi? Nimepigwa hapa kama Burukenge. Na support Raila Amolo Odinga. Nimewekwa jela. Nimetolewa Kisumu nikawekwa kwa boot kutoka Kisumu mpaka Nairobi na kofia party. Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini?
Aya.
Ukichukua siasa umeweka kwa roho, utakufa haraka.
No waligiana.
Nyamaza hapa.
Utakufa haraka. Utakufa haraka.
Olo jula.
Una ametoka wapi?
Ambalo loso bana.
Utakufa haraka.
Hivi wewe.
Wakenya tuone mbele na mambo ya ukabila. Na kama mtu anamwambia atafute, ukiona mtu amefikia 18 years achukue kura.
Inawezekana malio.
Achukue kura. Tunataka tupige kura hadi Williams atashindwa kuiba. Na kiwa sasa hivi tunataka IEBC inakuja, ukivote inaandika jina yako. Ruto akiwa mbele atatuambia mwenye nimempigia kura nikakuwa mbele ni nani na nani na nani. Unaona sasa umempigia tukutane. Tukutane. Kwa nini umempigia kura? Wakenya wanaumia. Na huwezi ongea. Ukiongea watu sasa watu walikuwa nakufa ovyo ovyo. Pastor ongei. Kama angekuwa Ruto angekuwa bishop ya ukweli, angesema baadaye naona Wakenya watu wanakufa ovyo ovyo. Wacha niitishe niombe Mungu. Ajali. Na bado mnapiga mvuta napiga mdomo hapa. Oh, mimi nikiambiwa left ni left. Nani? Hii Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe. Wewe mwenye unaniangalia hapa, nyinyi wote nyinyi ni Abbas.
Eyawa.
Kenya kuna wenyewe.
Na mtaishi kuwa others
Na bado tutatumika, sisi tutatumika.
mpaka until death.
Tutatumika.
Wewe sasa sikia siku moja anasema ati tunangoja kura ya Karen ikuje ndio tuhesabu.
Hatujawahi sikia.
Hao wapigagi kura. Wewe mjinga unaambia ati nimesema kesho asubuhi na mapema tukutane Kamkunji. Wewe unatoka hata kuja kunywa hata chai. Nimeambiwa niende maandamano. Wewe unaenda. Mtoto yake yuko kwa kiti na remote.
Hao mabola wanatuchochanga.
Anaona wajinga wenye wanakimbia. Hao waendaji, watoto hao waendaji.
Hao mabola utuchocha.
Waendaji watoto hao waendaji maandamano. Wako TV na remote.
Hao mabola hao.
Wanafinya tu.
Ah.
Yaani tukitolewa mbio wanakimbia, ndio wao wajinga.
Hawa. Wanafinya tu mbulu. Mbulu tu.
Waendi. Wewe usasikia unataka kuniambia mtoto ya tajiri mgani mwenye sai umia kwa maandamano? Niambie.
Hata sijawahi sikia.
Hakuna. Nyinyi ndio mnaenda. Tumeambiwa tuende maandamano, tunaenda. Raundi mimi nikaambiwa Musa enda maandamano, ni sawa nitaenda. Lakini kuja na mtoto wako tutaenda na yeye.
Nione Sharini.
Akae mbele nimfuate. Akipigwa na iname. Akimisi nitoke mbio.
Nione Sharini kwa maandamano kwanza.
Sisi sio wajinga. Tumevua akili baka lini? Nakumbuka 2020 207 watu walipigana. Watu walipigana, tulikuwa wajinga. Hii 2022 vita haikuwa sana. Lakini usijaribu kupiga mwenzako ati mtu wako amewin. Ulipiga mwenzako, faida yako
Na wewe ndio utaenda kuomba tu
ni nini? Utasikwa na ufungwe. Hawatakusaidia. Hapa Soweto tu.
Mwenye unapiga
Kuna mtoto alipigwa risasi pale. Ilienda tu hivyo ikaenda.
na hapo 46.
Mwingine akatwa miguu hapa Soweto. Ati alikuwa anaenda maandamano. Washughuliki. Waliingia kwa serikali. Wangekuwa watu wanasema by the way umetufuatia. Kama unajua mtu wako alikufa, wacha kwanza tudili na wewe. Niambie wale watu wote ni kwa serikali, mwenye mtu wake aliumia kwa maandamano. Hata na pia Wandayi, kuna mtu wake alikufa kwa maandamano.
Hakuna.
Mtoto wake wako ng'ambo.
Wako majuu tu wamekataa.
Wajinga wako Kenya, endeni maandamano na unaenda. Raundi ukituambia tuende maandamano, wadosi watangulie. Waende leo, sisi tuende kesho.
Waache kukaa kwa mbulu tu, waache kutulia na mbulu.
Tukaambia ati tunaenda maandamano, tujakataa. Tunaenda maandamano. Tunaenda maandamano on Monday. Wadosi wanaenda.
Hawa.
On Tuesday ni sisi.
Tuesday wasa. Masafara.
On Thursday ni wao. Hawataenda. Wajinga ndio wanatumwa wanaenda.
Tunafuatana tu masafara.
Wakenya tuone mbele. Na mambo ya ukabila tuachane nayo.
Sasa unanisukuma. Tamaa zako hizo.
Nani?
Ukabila ni umaskini.
Nitakuja kulipa.
Itapeleka ule nang'o?
Mimi nitakuja kulipa.
Ma nyathiwa, weri
Ukabila ileti maendeleo.
Unajua nyinyi mnakimbizanga huko.
kode.
Ukabila ileti maendeleo mtu.
Idire nang'o? Mimi nimedhani Karau amekuja bwana. Mimi nastukia tu pua.
Hai. Nani atanikimbiza?
Tunaumia. Watoto wetu waendi shuleni.
Nitamgonga.
Wasichana wetu wanauawa ovyo ovyo tu. Serikali iongei. Tukachagua sauti ndogo deputy president.
Huyu jamaa anakuanga kiburi yenye si mzuri.
Leo 2 weeks nimemuona akuwa Embu kwao.
Na machangamoto.
Na Ruto alimwambia nakupea deputy, lakini nakupea kifungu na kifuli. Piga mlango kaa ndani. Nikikuona nje. Leo ndiye ameonekana nje, ametolewa. Ameenda kuongeza sauti ndogo. Nye, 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 nye. Na Wakenya wanaumia.
Hawa. Yawa.
Wakenya tunataka watu strong. Na kama wewe ni mwanaume, usijifanye ati wewe ni msoft.
Eh. Eh. Eh.
Hata kama unajua huna nguvu, kunja ngumi.
Eh.
Ukiona uko serious, kunja tu.
Eh.
Ukiona unataka kutupa, toka mbio. Hata ujifanye unaweza lakini huwezi. Unajifanya tu unapiga ngumi, lakini ukiona huyu jamaa ako serious amekunja, nani? Toka mbio.
Kwani Ruto alifanya kazi mbaya?
Toka mbio. Toka mbio. Mimi naongea sijakunywa kitu, akili yangu iko sawa.
Wewe ulikunywa chai asubuhi.
Akili yangu iko sawa.
Tulikunywa chai asubuhi.
Usiku wa nitakupiga ngumi. Usiku. Sika uongee.
Asante.
Sema yako yote.
Sika hii kitu.
Adwa nyumba Adwa nyumba mwekuo.
Sika tu hii kitu. Usiweko.
Yesterday nilikuwa nisikia wadu wa nyumba wanapiga Ruto. Ati Ruto si modo mwega. Na ni wewe.
Ruto ni modo mwega katika nchi yetu ya Kenya. Ruto ni modo mwega. Ukitaka upinga Ruto, enda upack bag yako uende Kenya yako.